Bila shaka umekuwa na siku njema mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari tukikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tutakuletea habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Mwenyeji wako ni mimi Heret Shija na nashirikiana na Mbozi Katala.
Naam, ni kukumbushe pia unaweza kushiriki kwenye taarifa hii ya habari kutuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutausoma hapo baadaye. Na tuanze taarifa yetu kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais John Magufuli amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kumsimamisha kazi naibu kamishna wa uhamiaji Grace Hokororo kwa tuhuma za kuingiza nchini raia 50 wa Somalia kinyume na taratibu.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kumaliza kikao na makamishna wa uhamiaji kilichofanyika makao makuu ya uhamiaji jijini Dar es Salaam.
Kipindi cha Julai tunazo taarifa kwamba kuna Wasomali 50 wameingia, wamepewa vibali. Sasa tulidhani ni vibali kwa utaratibu wa kawaida ambao kamishna anautoa, kwamba mtu anajaza fomu, anajadiliwa kwenye kijiji, wanakaguliwa kupitia watendaji wa vijiji, kata, mpaka kamati za ulinzi wa wilaya, hatimaye mkoa ndio unapendekeza uhamiaji. Kule mkoani kwenye kamati ya ulinzi wa usalama kunakuwa na afisa wa uhamiaji. Prosesi yote inapopita wao wanakwenda. Lakini hili lilotendwa na huyu afisa wetu deputy commissioner ni mapenzi yake yeye na Wasomali. Hatuwezi kuleta mapenzi na Wasomali halafu karuhusu watu waingie nchini kwenye nchi ambayo ina taratibu zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameagiza huyu afisa asimamishwe kazi na uchunguzi ufanywe mara moja wa nini amefanya, kwa yapi, kama kulikuwa na hongo tujue, na tukishagundua achukuliwe hatua vile vile. Sasa Mheshimiwa Waziri, tutakuagiza huyu muundie tume na ufuatilie kwa kina, tujue ni kwa nini aliruhusu hawa Wasomali 50 kuingia nchini, ni kitu gani kilimsukuma kutoa vibali kwa Wasomali 50. Si hawako Tanzania, wametoka nje ya nchi, wanaingia moja kwa moja na kupata vibali moja kwa moja. Na hili kamishna jana tusaidia wale wote walioko mipakani, maafisa wetu wa uhamiaji walioko mipakani wahakikishe wale wanaoingia nchini wote wanaingia kwa utaratibu.
Pia Waziri Mkuu ameiagiza idara ya uhamiaji kudhibiti kitengo cha utoaji hati za kusafiria za kibalozi na kwa wanaomaliza muda wasipewe tena.
Hata hivyo, Waziri Mkuu ameagiza uchunguzi wa kina ufanyike kwa watu wote walioomba hati za kusafiria pamoja na vibali vya makazi kama wanakidhi matakwa ya kisheria kabla ya kukabidhiwa.